Kuna mwanamke ambaye katika mwezi siku zake za hedhi zinakuwa hazina mpangilio.
Naam.
Mwanamke huyu unamsaidia na unamsaidia yani akiwa ana shida kama hii, una uwezo wa kumsaidia vipi?
Swali zuri sana. Mwanamke ambaye siku zake za hedhi haziendi vizuri, hazina mpangilio ulio sahihi. Na huu mpangilio naomba niuseme. Mara nyingi mwanamke mwenye afya njema, mpangilio wa siku zake huwa ni siku 28. Ikipungua kidogo 26, ikizidi sana 31. Ikiwa mzunguko umezidi hapo au umepungua hapo, kwa maana ya kwamba labda unapata period kila baada ya siku 15, au unapata wiki hii, wiki ijayo unapata tena, inapita miezi minne hujapata, unapata tena, mpangilio ukiwa hivyo, ni vema uje uone wataalamu hapa kwetu, kwa sababu huwa inaashiria kuwa homoni zako hazipo katika mpangilio mzuri. Na mwanamke ili awe na afya njema ya uzazi lazima awe na hormonal balance, yani homoni zake lazima zibalance. Kama hazija balance, shida kama hiyo ndio inatokea, na shida kama hiyo ikitokea inaashiria kwamba wewe ni rahisi kuja kupata uvimbe kwenye kizazi, wewe ni rahisi kuja kupata uvimbe kwenye mayai yako ya uzazi, wewe ni rahisi kuja kushindwa kabisa kupata ujauzito. Kwa ni vema utuone tuweze kukusaidia. Na tunakusaidia kupitia dawa hizi hizi za mimea, ambayo mimea iliyofanyiwa tafiti nyingi za kisayansi, mimea ambayo inatambulika na wanasayansi wakubwa duniani, mimea ambayo hata wanasayansi wa Tanzania wanaoaminiwa na kuthaminiwa na Wizara ya Afya kama vile taasisi mbalimbali kama NIMR zinaitambua hiyo mimea, ndio mimea ambayo tunaitumia sisi hapa Foreplan International.
Mwanamke ambaye mzunguko wake uko kawaida, lakini zikifika siku za hedhi ana uwezo wa kwenda mpaka siku 5, 6, 7, yani bado tu hedhi inatoka.
Naam.
Huyu naye pia unamsaidia vipi?
Naam. Swali zuri sana. Kwanza ifahamike, mwanamke kupata siku zake uchache wake huwa ni siku 3, lakini wingi wake huwa ni siku 7. Kwa hiyo akiwa katika range hiyo bado anaweza akawa na afya yake njema kabisa. Inapozidi siku 7 kuanzia 9, 10 na kuendelea, huwa inabidi aje asaidiwe kurekebisha homoni zake ili apate siku kwa usahihi. Ikiwa anapata chini ya siku 2, labda siku moja tu inaonekana kidogo chap imeondoka, inabidi aje pia asaidiwe. Na kwa bahati nzuri kama nilivyosema, tunawasaidia kupitia mimea iliyofanyiwa tafiti nyingi za kisayansi. Lakini pia ziko njia mbalimbali mbadala ikiwamo fertility massage. Ziko massage techniques maalum kwa ajili ya kupinpoint yale matatizo ya uzazi ya mwanamke. Hizi massage zinafahamika kama Tuina massage. Ni anafanyiwa massage kwenye point maalum zinazoenda kurekebisha mfumo wake wa uzazi. Hizi kwa Tanzania zinafanyika Foreplan International peke yake. Hakuna kituo kingine ambacho kinafanya hii Tuina massage hapa Tanzania au fertility massage hapa Tanzania. Ni sisi peke yetu. Na wapo watu ambao wanatibiwa kwa hii fertility massage peke yake bila kunywa dawa nyingine yoyote ile. Na hii ningependa niweke vizuri kwa wale wagonjwa ambao hampendi dawa. Najua kuna watu ambao hawapendi dawa. Unaumwa, una shida, una changamoto, siku zako haziendi sawa, umeshaambiwa una uvimbe kwenye kizazi, unatafuta mimba upate, lakini hupendi tu dawa. Wala huna sababu, dawa tu hupendi. Wewe pia ipo namna ya kuaccommodate hapa Foreplan International kupitia fertility massage ambayo imekuwa inafanyika kwa zaidi ya mwaka wa 10 sasa na imesaidia watu wengi sana.